Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darasa zetu za utafiti na tiba asili, lishe na virutubisho na mimea tiba. Na leo hii tutazizungumzia dalili za chango la uzazi kwa wanawake. Naona tatizo limekuwa sugu na wanawake wengi wamekuwa wakiteseka na wengine wakipata madhara mbalimbali pasina kujua kuwa madhara wanayoyapata yanatokana na tatizo la chango la uzazi. Na kwa hiyo leo tutazisoma zile dalili za chango la uzazi ili kama wewe una changamoto hiyo uweze kujijua na ujitibie kwa haraka kabla tatizo halijakuwa kubwa. Tukenda moja kwa moja katika dalili. Dalili ya kwanza ya tatizo hili ya chango la uzazi ni kupata maumivu makali unapokaribia katika siku zako za hedhi. Kwa hiyo mwanamke anapokaribia katika siku zake za hedhi anakuwa anapata maumivu makali sana. Na dalili ya pili, kupata maumivu makali wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Unapata maumivu makali wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Hiyo ni dalili ya pili. Na dalili ya tatu, kuvurugika siku za hedhi. Inawezekana siku zako za hedhi ukaona zinavurugika, kuna kipindi zinachelewa, kuna kipindi zinawahi, kuna siku unakaa siku 7, siku nyingine siku 6, mwezi mwingine utakuta siku 10. Kwa hiyo inakuwa inavurugika kwa kweli zile mpangilio wa siku zako za hedhi. Na dalili ya nne ni kusikia homa kali unapokaribia katika siku za hedhi. Kwa hiyo mwanamke anakuwa anasikia homa kali sana anapokaribia katika siku zake za hedhi. Na dalili ya tano, kupata hasira kali au jazba unapokaribia katika siku za hedhi. Kwa hiyo mwanamke huenda akawa na hasira sana kipindi kile anachokaribia katika siku zake za hedhi, au anakuwa na jazba sana. Hiyo pia ni dalili ya chango la uzazi. Na dalili ya sita, kusikia uchovu mkubwa unapokaribia siku za hedhi. Kwa hiyo mwanamke anakuwa anasikia uchovu wa ajabu pale anapokaribia siku zake za hedhi. Wakati mwingine hajafanya kazi yoyote, lakini anajihisi kuwa mchovu. Hiyo ni dalili ya sita. Na dalili ya saba ni kuchukia kushiriki tendo la ndoa. Mwanamke anakuwa anachukia kushiriki tendo la ndoa kwa sababu anakuwa hapati ile hamu ya kushiriki lile tendo la ndoa. Na dalili ya nane ni kupata uvimbe kwenye kizazi. Kwa hiyo changamoto hii inaweza ikapelekea kupata uvimbe kwenye kizazi. Na dalili ya tisa, mimba kutunga nje ya mfuko wa uzazi. Kwa hiyo pia inaweza kupelekea changamoto ya mimba kutunga katika nje ya mfuko wa uzazi. Kwa hiyo hizi ni dalili za mwanamke mwenye chango la uzazi, na pia nitataja madhara ya mwanamke anapokuwa na tatizo hili na akadumu nalo kwa muda. Kwa hiyo kama wewe utakuwa na changamoto hii, utatakiwa uwahi kujitibia kwa sababu madhara yake ni makubwa kama nitavyoyataja. Na madhara la kwanza, kwa hiyo madhara mojawapo ni vigumu kupata mimba. Mwanamke anakuwa ni vigumu sana kupata mimba anapokuwa na changamoto hii. Na jambo la pili, anaweza kupata au kuwa tasa kabisa. Inawezekana kuwa tasa kabisa kwa maana akashindwa kupata mimba. Na jambo la tatu, kuingia na kutoka kwa mimba. Mimba inaweza inaingia na inatoka, inaingia na inatoka. Kwa hiyo kwa unajiuliza tatizo nini, utabidi ujiangalie kwanza kuhusu changamoto ya chango la uzazi. Na dalili ya nne au madhara namba 4 ni kuwa na hamu ya tendo la ndoa lakini kwa ufiki kileleni. Unaweza ukawa na hamu ya tendo la ndoa lakini haufiki kileleni. Na jambo la tano, kuwa na uke mdogo sana na pia kuwa mkavu sana. Unaweza uke wako ukawa mdogo sana au ukawa mkavu sana, na hili inapelekea changamoto ya kupata maumivu wakati wa kushiriki tendo kwa sababu uke umekuwa mkavu au na uteute. Pia kupata michubuko, unaweza ukapata michubuko kutokana na uke ni mkavu. Kwa hiyo hiyo pia inapelekea changamoto hiyo.
Inawezekana ugonjwa huu ukapelekea uke wako kwa mdogo au uke wako kwa mkavu. Na jambo la sita, homoni kutowiana. Kwa hiyo changamoto hii inaweza kapelekea homoni kutowiana. Kwa hiyo hayo ndio madhara ya chango la uzazi. Hayo ndio madhara ya chango la uzazi. Kwa hiyo kama utajigundua una changamoto hiyo, ni vizuri zaidi kuwahi kujitibia ili usipate hayo madhara, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Na mzungumzaji wako ni mimi Dr. Pokea. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana nasi ili uweze kupata elimu, ushauri kuhusiana na changamoto yako, au uweze kupata tiba kuhusiana na changamoto yako. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta kupitia namba 0718726265. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana nasi au ukafika katika moja ya ofisi zetu ili tuweze kukushauri au tuweze kukupa elimu zaidi juu ya changamoto yako, au pia kama unahitajia tiba tuweze kukupa tiba. Karibu sana ndugu yangu.